Another beautiful day, another beautiful moment. Mimi naitwa Chris Favors. You already know hii ni IG Live tena nyingine.
Yes, mimi naitwa Esco D, namaanisha Esco Donald Mr. Sauti Mtaji. E bwana, nakusisitiza mara kwa mara ufike pale Debi Mitumba Classic upendeze kama mimi na Chris tumevishwa madebi. Uko pale Victoria kama unaelekea Kairuki Hospital, fika pale upendeze kitofauti. Lakini pia taarifa njema Chris, Debi kuna kadeti fulani hivi mpya kali, yani plain color, ziko red, ziko black, white, bei nafuu sana. Fika pale upendeze, onekane mjanja, uongeze ujasiri kwako wewe mtoto wa kiume. Yep.
Sogea pale upendeze kwa Debi Mitumba Classic, you already know. Lakini before tujaanza show, naomba nitaje watu wachache ambao wamekuwa wanafuatilia show wakati wote. Na watu wengi sana.
Yeah, man.
Naamini kuna watu wengi mnafuatilia show, tunaona comments zenu, lakini tutajitahidi kuwataja kadri inavyowezekana, au sio? Kuwapa shout out hapa kwenye IG zote zinazo happen hapa SNS, au sio?
Chache.
Naomba nimtaje Kuruthum, big shout out kwako. Mwajuma Mahundumula, big shout out sana kwako. Kama nina pronounce jina lako vibaya utanisamehe kwa sababu kuna majina mengine kidogo ni magumu, au sio?
Yep.
Alafu vile vile naomba nimpe shout out huyu anaitwa Farida, big shout out sana kwako. Lakini Saumu Hassan tunakujua ni mdau wa muda mrefu na upo wakati wote hapa SNS, na wengine tutaendelea kuwataja katika show zingine zinazofuata, au sio Esco?
Yes.
Bwana Esco, leo tuna story kutoka kwa Hemedy PhD, au sio?
Yes, kwanza Chris, nikupe swali moja nikuulize kwa niaba ya wanaume wote.
By the way, before tulisahau, kabla tujaendelea huko, tulisema na sasa hivi kupitia IG Live tutakuwa tunatoa zawadi za vocha.
Okay. Zawadi vocha, yes, zawadi.
Sawa? Na hizi ili ujue tunawezaje tunakupaje zawadi.
Yep.
Mwishoni mwa show hii tutakuelezeni ni jinsi gani unaweza kupata hizi vocha.
Yep. Yep.
Tunatoa zawadi kwa wana SNS wote ambao wanafuatilia IG Live. Kwa mwishoni mwa show wanaofuatilia na kucomment na kulike
Yaani sio wote. Washabiki wale damu ni nazi, yani shabiki nazi, yani wewe kama ni shabiki nazi get ready kupata hizo zawadi za vocha, lakini pia kikubwa cha kufanya ni wewe kuchagua mtandao upi ni bora
team IG Live. Lakini before hiyo tutakuja kuambia mwishoni.
ya mwishoni, au sio? Yep.
Mwishoni mwa show tutakwambia ni jinsi gani unaweza kuzipata hizi vocha.
Yep, kufanya right. Yeah, lakini ndugu yangu nina swali moja kwako kwa niaba ya wanaume wote.
Go son.
Yes, Chris, wewe unapenda mwanamke wa namna gani? Mwenye kalio kubwa, dogo sana au medium la katikati? Yani wewe unapenda yupi?
Mimi nachoangalia kwa mwanamke sana sana maumbile, it's not a big deal bro, au sio?
Yaani hujanijibu swali unajua. Yaani wewe nyoosha.
Nakwambia sasa, unaniuliza mimi nachokipenda?
Wewe unapenda kubwa, dogo sana la katikati.
Lolote lile.
Wewe kwako sio shida.
Lolote.
Kuna washikaji kule Tanga wanasema kama nyama nzuri au supu nzuri ile pa nyama yake hapo kuna mfupa. Nyama nzuri yenye mfupa. Vijana wa Kitanga, unajua?
Inamaanisha nini hiyo?
Sijajua wala maanisha nini, nilosikia tu wanasema kama nyama nzuri yenye mfupa. Sasa kijana wa Kitanga Hemedy PhD yeye kidogo amekuwa tofauti na wenzake.
Mpemba lakini yule.
Yule jamaa mimi ninavyojua ni kijana wa Kitanga, amesomea Tanga, amekaa Tanga.
Mpemba Hemedy. Ila ni Mpemba.
Ndio hao hao tu.
Twenzetu eh?
Yeah, Hemedy bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram juzi kati hivi ameposti picha ambayo alisindikiza na caption ambayo watu wengi, kila mtu amecomment ambavyo anajua ni yeye ni bora kucomment. Jamaa aliamua kuwatikisa watu kidogo, akaandika, naomba nisome Crazy. Akaandika, kama demu wako hana kalio, yani kubwa yani. Umeona, kama demu wako hana kalio, nimefupisha kidogo, yani
Kalio kubwa.
nimeweka yani urahisi wa maneno, maana amesema neno kali sana hapa.
Umetumia tafsida.
Tafsida, yes, amesema kama demu wako hana kalio, yani kubwa, huyo ni sawa na bro wako.
Yaani kama mpenzi wako ama demu wako ana kalio kubwa, yani anafanana na brother wako.
Yani na brother. Sasa mimi nashangaa wakati kuna mabrother pia wengine vibonge.
And by the way, nimeiona hiyo post, manake aliweka kuna jamani mwanaume amemshika mwanamke. Nadhani kweli mwanamke huyu ana oo la hatari yani, ushaelewa?
Wewe upendi wewe hivyo.
Mimi yeyote yani mwenye lolote lile, as long as mapenzi. Cha msingi mapenzi bro.
Eh bwana, hebu ongea ukweli ndugu yangu. Chris, wewe ni mshikaji wangu wewe.
Ndio kweli wangu, mimi napenda yeyote.
Maana kujua vizuri unapenda vitu gani wewe. Na uliniambiaga pia.
Sasa kwa nini umeniuliza?
Wewe na Hemedy ni wale wale.
Acha mambo hayo mdogo wangu. By the way, Esco kasoma hiyo posti, lakini hii imekuwa ni kama tusi fulani hivi watu wametafsiri kwa wanawake. Watu wengi hawajapendezwa na kitu ambacho Hemedy amekizungumza kwenye hii post yake. Kama unavyofahamu, Hemedy ni mtu fulani ambaye waga anapenda tension. Hemedy kibongo bongo nitamfananisha na Diva yule wa Clouds FM na baadhi ya mastaa wengi ambao wamekuwa wanafanya vitu tu kutafuta kama kutengeneza drama tu.
Lakini si kwamba Hemedy amemaanisha.
Inawezekana kama Anisa, lakini huwezi wewe kama star ni kioo cha jamii, huwezi kuongea vitu kama hivi mbele. Wewe una post sijui it's like unajua, as long as unajua una fans, ushaelewa, kuna mashabiki ambao wengine wana oo kubwa na wengine wana oo dogo.
Sasa unatakaje? Kwa maana hapo unawabagua mashabiki, si ndio?
Kwani unamfahamu demu wa Hemedy au mkewe?
Simfahamu, hajaoa kwanza.
Demu wake unamfahamu?
Simfahamu.
Tungemjua, tungemzoom vizuri na yeye tumuone.
Hilo ndo swali la mafans wengi wanajiuliza, wanataka wamuone manzi yake. Atakuwa na oo kwa sababu kama yeye anapenda oo, which means katafuta mwanamke ambaye ana oo anaolitaka yeye.
Lakini hii mimi nahisi sisi hapo wa kiume tunaichangia kutokea sana. Maana hata huko mitaani watu wengi ndio kauli zao kwamba hawaangaliagi sura, yani kwamba zawadi ya kudumu ni kubarikiwa kitu kama hicho.
Oh.
Na akipita mtu kule ambaye majani kidogo kajaliwa, vijana wote wale kuta wanageuka. Nakumbuka story moja alisemaga nani Sheikh Pozee kwamba Mwenyezi Mungu fundi sana. Umeona kwamba sometimes anatoa kitu cha haswa.
Kwa hiyo likipita tu kaa zote.
Yaani hiyo ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, akapita binti moja sijui wa kabila la Kitusi, sijui Wahutu, sijui Wahutu hao Kariakoo hapo, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa amepita pale binti kaumbika, lakini kavaa nguo fupi. Sasa vijana wale wamefunga kwenye saumu zile, wakaota wakamtazama. Mmoja akasema kwamba niko sijafunga mimi. Akaulizwa ungefanya nini? Unaona bwana?
Noma sana mzee baba. Lakini kuna watu ambao asilimia kubwa ya mashabiki unajua tena wamemshambulia sana Hemedy, especially wanawake hawajapendezwa na kitu ambacho amekiposti. Ushaelewa? Kuna watu naomba nisome comments. Huyu jamaa anasema, huyu anaitwa Amani Winners. Kumbe ndo maana unapotea kwenye ramani. Nilikuwa na wazaga huyu vipi? Kwa maneno yako hayo bora ungekuwa demu.
Kupotea kwa ramani vinahusiana na hiyo post ya Hemedy kwa upande wako nio?
Anajaribu kuassume kwamba akili aliyoitumia kuandika hii caption aliyoweka kwenye hii posti.
Akachora mistari. Yeah.
Akili aliyoitumia ndo hiyo inatafsiri, inawapa picha watu kwamba ndo kwa nini anafeli, nani anapotea kwenye ramani ya game. Kwa sababu ni mwanamuziki Hemedy.
Lakini
Tunamwona anashine kwenye movie lakini kwenye muziki si atashine hivyo kama anafanya vizuri kwenye movie.
pengine labda movies zinamfanya na kuwa na drop kwenye muziki labda tuseme hivyo au
Kwamba anashindwa kushika vitu viwili at the same time.
yeah. Japokuwa yeye amesema anapenda sana muziki lakini movie yeye ndo inampa umaarufu mkubwa, lakini pia japokuwa pia kwenye movie sasa hivi yani sio vile unajua
Sawa, ni mtazamo wa shabiki, anasema ndo maana anaona anapotea kwenye kwa ramani. Kwa anaamini akili yake aliyotumia kuandika hii caption haikuwa sawa, ndo maana anajaribu sasa kupima, kumbe akili yako ndo maana ni ndogo, that's why you maintain hauonekani kwenye ramani ya game, ushaelewa? Lakini kuna mwingine anasema, huyu anaitwa Furaha Home LY, au sio? Anasema baada ya kuwa kioo cha jamii umekuwa kioo cha jiji.
Kioo cha jiji sio jamii. Yeah, unajua kuna baadhi ya unajua Instagram kuna watu wengi sana Chris, watu ambao sometimes wastaarabu na hekima zao. Kwa hiyo ukiposti issue kama hiyo hapo mtu akiona hawezi kufurahishwa. Kwa hiyo lazima watu wanakuwa na maoni ya tofauti tofauti. Naomba nikusomee hapa nikuchekeshe kidogo maana comment sometimes hizi nyingine zinachekesha sometimes.
Tuenze tukosa.
Wetu Keina_TZ anasema anaweza akawa na kalio lakini akawa mzigo kwako kama furushi la misumari.
Du.
Yaani kwamba anaweza kawa na kalio kubwa lakini ikawa ni mzigo kwako. Umeona kila siku mzee mnagombana, miayusho hapa na pale.
Bwana.
Kwa hiyo Chris ameongea kitu kimoja kwamba mapenzi sio lazima uwe mtu awe na kalio kubwa.
Yeah, very true man, very true.
Yeah, ni issue tu kuelewana vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wanasema anaweza kawa na kalio kubwa fresh lakini ikawa mzigo kwako.
Lakini kuna mwanadada mmoja ambaye anaonekana kaumia, ni miongoni mwa wadada ambao wameumia. Anaitwa MX M Sweet underscore lesa underscore. Anasema hili tusi linauma mpaka kwa moyo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mswiti, anajiita tu Mswiti underscore lesa.
Yeah, unajua binadamu Chris hatupo sawa tulivyoumbwa. Kuna weupe, kuna weusi, kuna warefu, unajua kuna wafupi. Kuna ambao Mungu ajalie makalio makubwa na wengine madogo. Sasa alivyosema vile mtu ambaye ana kalio dogo lazima ajisikie vibaya. Wewe nadhani ni miongoni kati ya wale ambao wana makalio madogo au kawakilisha ambao wana makalio kwa kuzungumza. Kwa hiyo kama vile mmewatenga watu, afu ni msanii unajua. Ni msanii wa wote na
Yeah, very true. Na kama nilivyosema mwanzo, huyu ni star, ushaelewa, ushakuwa star tayari, una fans ambao wanakufuatilia.
star. Ni star
Fans wako huwezi kuwajua unavyozungumza hichi kitu kama unawabagua mashabiki ambao wao wanakufuatilia mtu kama Hemedy.
yeah. That's right. Kweli kabisa.
So mimi sidhani kama alichoandika kilikuwa sahihi. Inawezekana aliandika kwa masiara kumaanisha kwa sababu yeye ni msanii, muda mwingine anafanya vitu vya kutaka tu kuchekecha akili za watu. Lakini kwa tafsiri ya hicho, nisikilize, kwa tafsiri alichokiandika tayari moja kwa moja hichi kinatengeneza picha mbaya, kinamtengenezea picha mbaya kwenye jamii na game yake kiujumla.
Kisema masiara Instagram. Yeah. Yeah, kweli. Yeah. Chris, unaweza kusema ni labda ni Ni masihara kafanya, lakini kana kujua ni mtandao wa Instagram na ana followers wengi, watu wanamfuatilia, mtu aweze kaona kama ni masihara ambayo kafanya, unajua zile. Kwa hiyo ameposti kitu lakini watu wamekipokea negative, unajua zile. Kwa hiyo lazima uangalie sometime.
Huyu jamaa anasema hivi, huna akili wewe. Anaitwa Henry_David. Huyu ni mshikaji kaambia huna akili wewe. Uko tu kama hizo movie zenu, unatakiwa ufikirie kitu kabla hujaongea. Alafu kampa emoji fulani ya dole fulani, dole la kati la hatari yani.
Ya, la hatari. Ya, ni kweli. Ndio kama nilivyokuambia kuna baadhi ya mashabiki hawapendi kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nahisi ndugu brother ndugu yetu Hemedy PHD. Sometimes huwa unaangalia bro unapopost vitu na mashabiki wengi. Kwa hiyo umewatenga wale ambao hawana makalio makubwa na hapa
Kwa hapa ina maana hili ni shavu kwa kina Search the World wale.
ya Wema Sepetu
Yeah, wenye madude yao ya hatari nini.
madude yao ya hatari. Madude gani haya?
Si ndio la hatari nini.
Na sio? Silikwambia kwamba unapenda ndugu yangu?
Sasa mimi sinasema kinachokichopostia mdogo wangu. Sasa mimi napenda nini hapa?
Oh, sema madude ya hatari au?
Na tafsiri mimi nafanya na digest kile ambacho tunachokizungumza hapa.
Ngoja. No.
Tulia mdogo wangu. By the way guys, hichi ndio kitu ambacho tulikiandaa leo kwenye IG Live. You already know. Tulisema kwamba mwishoni mwa IG Live tutakuelekeza ni jinsi gani basi unaweza ukazipata hizi voucher.
Yep.
Jinsi ya kupata hizi voucher, nenda kwanza kwenye akaunti yetu ya Instagram ya Simulizi na Sauti au hapa, angusha comment yako and then tuambie ni mtandao gani basi unafikiri una speed ya haraka zaidi ambao kama tutaanza kutoa vocha sasa utawarahisishia nyinyi watazamaji kuangalia IGs kwa kasi kubwa zaidi, ushaelewa, bila ku stack na nini, ushaelewa.
Yeah, man. Yep.
So fanya hicho kitu and then kuna maswali tutakuwa tunayaandaa, tutakuwa tunauliza hapa IG, kwa sababu mpaka sasa hivi tunashindwa kujua ni vocha za mtandao gani tutoe, kutokana na kwamba watazamaji wetu sisi hii so issue haijai issue ya kibiashara, ushaelewa.
Yeah. Yeah,
So mpaka pale mtakapotuambia nyinyi, tushaurini ni mtandao gani mnafikiri uko bora zaidi kwenye huduma za internet.
lakini pia nisisitize hapo, unajua kuna baadhi ya watu wanaweza kahisi issue ni masihara. Yeah, sio ukweli. Jamani, issue ni ukweli kabisa. Umeona, tuko serious kutoa zawadi kwa mashabiki zetu. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kucomment. Umeona, toa maoni yako, chagua mtandao ambao unahisi ni bora kwako, una kasi, una bando la kutosha, ili sisi hapa mimi na Chris, yani timu nzima ya IG Live tukupe zawadi hiyo kila show ambayo inakuwa inatokea hapa. Hebu fanyeni kuwe jamani, hii issue sio masihara, ni ya ukweli.
Tunataka kuona wale die hard fans wa IG Live wana enjoy kuishabikia IG Live.
Shabiki mnazi. Mashabiki mnazi hao.
Sijajua mnazi ndo maana yake nini.
Yaani mashabiki mnazi, kwa mfano shabiki wa Arsenal anajiua kwa sababu ya timu yake.
Oh yeah?
Poa.
Ndio hivyo.
Yes.
You already know, nenda pale Debi Mitumba Classic kapendeza kama sisi tulivyo shine na nini, au sio?
Yep.
Sogea pale kwa pamba kali kabisa. Cadets mpya Esco amekujulisha mwanzoni kabisa zimeingia pale, so sogea kama mtoto wa kiume nini? Kadams. Lakini vile vile kuna mambo fulani hivi hatari, maperfume manini, madeodorant hayo, mambo kama yote, au sio?
Yeah, man.
Sogea pale, tafuta kinachokufaa. Tukutane wakati mwingine tena kwenye IG Live nyingine. Subscribe, lakini vile vile usahau kuacha like na comment yako hapo. You already know. Mimi naitwa Chris Favors.
Yes, mnaitwa Esco Mr. Sauti Mtaji.
Until next time yo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.